Nikuombe ukae pale ulipo. Kichwa cha somo linasema nasimama upande wa Bwana. Sema nasimama upande wa Bwana. Kikawaida kila mmoja ana namna ambavyo anasimama katika ulimwengu wa mwili ama katika ulimwengu wa roho. Kila mmoja yupo kwa kusudi fulani na kwa kazi fulani. Yeyote unayemwona amesimama, ujue ipo mamlaka, ipo nguvu, upo uweza ama ufalme uliomsimamisha katika ulimwengu wa roho. Pasipo kuwepo na nguvu, pasipo kuwepo na uweza, pasipo kuwepo na mamlaka ya rohoni, hakuna kinachoweza kusimama. Chochote unachoona kimesimama, biashara unayoiona imesimama, ujue imesimamishwa katika ulimwengu wa roho kwanza. Kuna kusimama kwa namna mbili. Kuna kusimama mtu akisema huyu jamaa amesimama sana, maana yake anafanya vizuri sana. Lakini kuna kusimama kuto kuendelea, kwamba amezuiwa katika ulimwengu wa roho, amesimamishwa katika ulimwengu wa roho. Yote ina maana ile ile kwenye somo langu, kwamba biashara imesimama, imegota kwenye mtaji ule ule, imegota kwenye faida ile ile, haiendelei. Maana yake upo utawala ama upo ufalme ama ipo mamlaka iliyomsimamisha katika ulimwengu wa roho. Na ukiona pia imesimama kwa maana ya kufanikiwa, ujue ipo mamlaka, upo ufalme, upo utawala ulioifanikisha katika ulimwengu wa roho. Ukimwona mtu aendelei, aendelei kwa maana ya aongezeki, sio kwa maana ya kimo, kwa maana ya kimaendeleo ama kiuelewa ama kiufahamu, ujue iko mamlaka iliyomzuia, iliyomfanya asiendelee, imemweka pale alipo. Biblia inaongelea sana kwa habari ya watu waliosimamishwa. Biblia inaongelea sana kwa habari ya watu waliowekwa, kwamba aliwekwa kwa kusudi fulani. Biblia inasema hivi, palikuwa na mtu mmoja amewekwa katika mlango wa hekalu uitwao hekalu mlango mzuri. Yaani amewekwa. Biblia inasema ili aombe chenchi au aombe sadaka. Maana yake amewekwa ili awe mgonjwa, amewekwa ili awe na madeni, amewekwa ili awe na balaa. Maana yake kuna mamlaka iliyomweka. Biblia inasema alipowaona akina Petro, akawaangalia namna walivyovaa, namna wanavyoonekana, akajua hapa nitumainie fedha, nitumainie dhahabu, nitumainie almasi. Namna mitume wanavyovaaga, kama wanavyojua mitume wanajua kuvaa, wana sifa hiyo mitume na manabii. Sasa alivyowaona Petro akamwambia, fedha hatuna, dhahabu hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Wale walikupa fedha uliendelea kuwa ombaomba, wale walikupa chenchi uliendelea kuwa ombaomba. Si tunakupa kitu kitakachokutoa hapa, kitakachokuwezesha utembee mwenyewe, kitakachokuwezesha uweze kuingia na kutoka. Unapotakiwa kuingia uingie, unapotakiwa kutoka utoke. Maana yake kuna mamlaka imemweka mahali asiende popote, imemweka ili awe mtu fulani, imemweka ili awe wa aina fulani. Amina, amina. Amina, amina. Kwa hiyo lazima ujue katika ulimwengu wa roho unasimama na nani. Yule unayesimama naye katika ulimwengu wa roho, maana yake ndiye atakayeweza kukuwezesha ama kukupigania ama kukushindia katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana mtu anaenda kwa mganga, maana katika ulimwengu wa roho anasimama na shetani. Katika ulimwengu wa roho anahitaji msaada wa shetani, anahitaji msaada wa mganga. Ndio maana mtu anaenda kutambika au anaenda kutambikiwa. Maana yake kuna mambo yamegoma mahali fulani, amepambana kwa elimu yake ameshindwa, amepambana kupitia ndugu zake ameshindwa, kupitia mheshimiwa diwani ameshindwa, kupitia sijui nani nani amefeli. Akapata mashauri aende kwenye mizimu akatambikiwe. Maana yake katika ulimwengu wa roho anasimama na mizimu. Asichokijua hawa wanaosimama nao wenyewe wamekufa.
Na wamekufa hawajafanikiwa kwenye hilo. Amina, amina. Hicho ndicho asichokijua. Anaenda kuiomba mizimu kitu ambacho wenyewe hawana. Amina, amina. Kwa hiyo lazima ujue katika ulimwengu wa roho unasimama na nani. Yesu alikuwa na nguvu sana kabla hajaibe. Ni tofauti kubwa sana na bahari iliyokutana na kina Musa. Musa alikutana na bahari kwa sababu kulia kwake ndio kulikuwa na kikwazo cha mlima, kushoto kwake kulikuwa na kikwazo cha mlima, nyuma yake kulikuwa na jeshi lilikuja kuwakamata, aidha kuwarudisha ama kuwaua. Akaiangalia bahari, akaipiga fimbo, bahari ikaachia njia. Biblia inasema pakavu pakaonekana, wakapita pakavu. Lakini Joshua aliangalia akasema hii sio bahari, kwa sababu bahari ina mawimbi, huu ni mto ambao umekuja kipindi cha mavuno, tumekaribia kufanikiwa na umekuja kuweka vizuizi. Akasema huu mto na ukanyaga, nasimama na Mungu katika ulimwengu wa roho. Yoshua akawaambia sikilizeni, Musa alikanyaga kweli, aliipiga bahari ikagawanyika, lakini mimi nasimama na Yehova katika ulimwengu wa roho. Yoshua akawaita wazee 12, kila mzee mmoja aliwakilisha kabila moja la Israeli. Akaambia wazee watakaolibeba sanduku la agano ndio watakaoikanyaga Yordan, na wakiikanyaga tunavuka. Maana yake nini? Maana yake walisimama na Mungu katika ulimwengu wa roho, walisimama na agano la Mungu katika ulimwengu wa roho, walisimama na ahadi ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Agano la Mungu, kulibeba sanduku la agano, maana yake kubeba agano la Mungu ndani ya mioyo yao, walibeba sanduku la agano la Bwana. Nami nasema ukiona tatizo linainuka, ukiona unakaribia kufanikiwa, ndio shida zinainuka, wewe angalia agano la Mungu aliyoweka na wewe, wewe angalia ahadi ya Mungu aliyoweka na wewe. Haijalishi hilo tatizo ni kubwa kiasi gani, haijalishi hilo tatizo lina kitisho cha aina gani, kinachojalisha umelibeba sanduku la agano. Leo hii hatubebi sanduku mikononi mwetu, hatubebi sanduku kichwani mwetu, tunabeba sanduku la agano kwenye mioyo yetu. Mungu alisema sitakuacha wala sitakupungukia. Hata na Mungu, simama na ahadi ya Mungu, simama na agano lake katika jina la Yesu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ukiyaona kana kwamba yamekuja kukumaliza, kumbe yamekuja kukuheshimisha. Amen. Kuna mambo ukiyaona ni kana kwamba yamekuja kukuaibisha, kumbe ni yamekuja kukutukuza. Kuna mambo yanatokea, wewe unaona jambo hili nimekwisha kabisa. Nikwambie, hata Yesu alipoona msalaba, wale waliomjua wakaanza kulalamika, wakasema jamani, lile lilokuwa tumaini letu ndio linaondoka hivyo, lile lilokuwa tegemeo letu ndio linaondokea. Yule tuliyemtegemea wamemuua ndugu zetu, wamemuua jamaa zetu, wasijue wanayeongea naye ndiye. Nasema hivi, pale unapoona ile taa yako iliyokuwa inawaka imezimwa, Mungu ndipo anapoenda kuinua. Nasema tena, Mungu ndiye anaenda kung'arisha. Unapoona adui zako wamekuinukia ili kukumaliza, pale pale Mungu ndiye anapokutokezea. Biblia inasema Bwana ni mtu wa vita na Bwana ndilo jina lake. Maana yake jina lake ni Bwana wa vita. Unapoona vita inatokea, maana yake ni baba yako anakuja kujitambulisha. Nasema hivi, unapoona magumu yanatokea, maana yake baba yako anataka kujitambulisha. Unapoona vita inatokea, maana yake baba yako anataka kujitambulisha. Nasema atajitambulisha kwenye changamoto unayopitia, atajitambulisha kwenye kazi unayopitia, atajitambulisha kwenye magumu unayopitia, atajitambulisha. Amen, amen. Kuna mambo yanatokea sio kama amekuja kukumaliza, ni baba anataka kujitambulisha. Sema baba anataka kujitambulisha. Anajitambulisha kwa namna gani? Kutokana na tatizo lenyewe, ili umjue anaitwa Niko ambaye niko. Maana yake ukitaka awe amani, kwenye amani anakuja kama amani. Ukitaka awe chakula, kwenye njaa anakuja kama mkate wa uzima. Ukitaka awe kama maji, unapokuwa na kiu anasema mimi ni maji yaliyo hai. Ukitaka awe kivuli, anasema mimi ni ua la Sharoni. Ukitaka awe njia, anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Yeye ajaye kwangu atapotea, atapokufa ataishi tena. Nasema hivi, unapotaka awe vile anakuja. Ndio maana kwa Musa anasema kwa baba yako Ibrahimu na kwa baba yako Isaka nilijulikana kwake kama Mungu Yehova, lakini kwako nitajulikana kama Mungu niko ambaye niko. Maana yake ana jina moja, ana majina mengi mengi. Vile utakavyomtaka awe ndivyo atakavyokuwa, vile utakavyotaka ajitambulishe ndivyo atakavyojitambulisha. Nasema hivi, kwenye hayo unayopitia Mungu anataka kujitambulisha. Mimi nikiona magumu nasema baba yangu anataka kujitambulisha leo. Atajitambulisha kwa namna Gani? Vile adui zako watakavyokuja ndivyo watakavyojitambulisha. Nasema vile watesi wako watakavyokuja ndivyo watakavyojitambulisha. Sehemu nyingine anasema mimi ni fimbo, akasema tazama, ninakupa fimbo ya chuma mikononi mwako ili wachunge kondoo wangu. Kuna muda mwingine anakuja kwako kama upanga wa moto, ndio anasema sikuwaletea mimi amani, nimekuja kwenu nimewaletea upanga. Manake vile adui yako atakavyokuja naye atajitambulisha kwa namna ile, ili awagarakishe adui zako kwa jina la Yesu. Sema Baba anajitambulisha kwangu. Sema Baba anajitambulisha kwenye familia yangu. Baba anajitambulisha kwenye biashara yangu. Manake yeyote anayekuja kwenye biashara analeta magumu, wewe unamwangalia tu, unasema asichokijua ni kwamba Mungu ameruhusu. Biblia inasema Mungu alimruhusu mfalme mmoja ajitokeze, aonekane kama anawapinga akina Yoshua, anawazuia akina Yoshua. Yoshua anajiuliza inakuweje? Mbona huyu mfalme mwenye magari ya chuma huyu anajitokeza tokeza? Mbona mimi nimemuomba vizuri tu, nikamwandikia waraka anipishe nipite niende kwenye nchi ya ahadi, lakini yeye, Biblia inasema lakini yeye mfalme hakuwaruhusu, Ogu hakuwaruhusu wapite. Biblia inasema Yoshua akamuuliza baba yake wa mbinguni, akamwambia Baba, inakweje? Mbona hii njia ina vizuizi? Na neno lako linasema neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu. Mbona kuna vizuizi hapa? Mbona kuna vikwazo hapa? Akasema tazama, naye nimeanza kumtoa ili umpige na kumiliki na nchi yake. Nasema hivi, yule unayemwona anajitokeza kukuzuia, anajitokeza kukupinga, Bwana anamtoa ili umiliki na yeye. Nasema miliki biashara yake, miliki kazi yake, miliki nafasi yake, miliki urithi wake, miliki vyote vya kwake kwa jina la Yesu. Wewe unamwona anajitokeza kukuzuia, lakini neno la Mungu linasema nimeanza kumtoa. Nasema hivi, ndio ameanza kutolewa ili ummiliki. Wewe simama upande wa Bwana, wewe simama upande wa Yehova, utamiliki cheo chake nasema, utamiliki nafasi yake nasema, utaimiliki heshima yake nasema, utamiliki baraka zake, utamiliki kwa maisha yangu yaachiwe. Ewe mauti, ewe mauti, na kuagiza leo na mizimu yote, mizimu yote, nguvu ya uchawi, nguvu ya uganga, nguvu ya uganga, wa kila aina, wa kila aina, wa kila aina, enyi majoka, enyi mashetani, enyi majini mlionishikilia kwa namna yote, leo ninawatangazia, nasimama upande wa Kristo, nasimama upande wa Kristo. Mashetani wote, roho ya uharibifu, roho ya utumwa, roho ya mateso, roho ya chafu yoyote, roho za magonjwa, roho za balaa, roho ya mauti, roho ya umaskini, roho za uchawi, roho za uchawi, naziagiza leo uchawi wa kila aina kwenye familia ya umamani, kwenye familia ya ubabani, nateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za uganga, nguvu za uganga zinazonishikilia, hawataki niwe mtumishi wa Mungu, na wanajua mimi ni mtumishi wa Mungu, wanajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Roho ya unabii inatenda kazi ndani yangu, inatenda kazi ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya uchungaji, roho ya unabii, roho ya unabii inatenda kazi ndani yangu, inatenda kazi ndani yangu. Leo ninaamuru ile roho ya unabii, ile roho ya unabii iniachie, idhihirike. Achia roho ya unabii, roho ya uchungaji. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimechagua kusimama upande wa Kristo, kusimama kumtumikia Bwana. Sitatumikia mkoba, sitatumikia mizimu, sitatumikia uchawi tena, sitatumikia uchawi tena. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nitaimba, Nitafanya uinjilisti. Mimi ni mwimbaji, nitafanya kazi ya uimbaji kama wana wa Asafu, kama wana wa Asafu waliimba wakafanya na unabii, na mimi leo ninawatangazia, mimi Bwana ameweka ndani yangu roho bora kutoka kwake, roho ya uchungaji, roho ya unabii, roho ya ualimu, roho ya uinjilisti. Achia, achia mashetani yote ya kulogwa, ya kutupiwa, ya kunuiziwa, ya kutengenezewa. Leo, leo na yashambulia yote. Enyi majini, enyi majoka, enyi mizimu, na waagiza leo kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu uwake sasa hivi, uwake sasa hivi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa hivi nakataa, nakataa kuwa mtumwa kwa namna yoyote, maana imeandikwa, sitawaita tena watumwa, kwa maana mtumwa alijui alifanyalo bwana wake. Lakini ninyi yale yote niliyoyasikia kutoka kwa Baba nimewaambia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe roho ya utumwa, ewe roho ya utumwa wa namna yoyote, leo ninaukataa, niachiliwe, niachiliwe sasa hivi, sasa hivi. Kila utumwa na ukataa leo, na ukataa leo, na ukataa leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi majini, enyi marohani mlionitumikisha kwa miezi mingi, kwa siku nyingi, leo ninatangaza sio mtumwa wenu tena, sio mtumwa wenu tena. Achia uchumi wangu, achia huduma yangu, achia karama, achia kipawa. Ninasimama upande wa Bwana. Nakataa kutumikishwa na bibi na shangazi na mjomba na babu na hawa yoyote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakataa, kwa jina la Yesu. Inua mkono wako wa kulia juu ukiwa umeshika sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii na kwa ajili ya siku hii na kwa ajili ya majira haya, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninawaamuru wale wote waliowekwa kukuzuia kwenye ulimwengu wa roho, waliowekwa kukusimamisha katika ulimwengu wa roho, waliowekwa kukupinga kwenye ulimwengu wa roho, waliowekwa kukuchelewesha, ninawaagiza leo sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyewekwa kukupinga kwa namna yoyote, kukuchelewesha kwa namna yoyote, mizimu, majini, majoka, mikataba iliyowekwa, maagano yaliyowekwa, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Ninawaagiza kwa moto kila aliyewekwa. We bibi uliyewekwa kuzuia huduma yake, uliyewekwa kuzuia uchungaji, wewe joka uliye kwenye tumbo, wewe joka uliyeshikilia kipato chake, ndoa yake, wewe unayemwingilia katika ndoto, wewe unayemtesa usiku, mara moja